Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine ambao nimekujia tena, na leo nataka niongee mada ambayo najua kwa wengi wenye mamlaka, wasomi na wenye vyeo vya aina mbalimbali hawataifurahia, lakini mimi najua Mungu hakuniacha hai ili niongee maneno ya kuwafurahisha wasomi, lakini aliniacha hai ili nifanye yale ambayo alitaka nifanye, ninene yale ambayo alitaka ninene, hata kama inaweza wasiwafurahishe wengi, lakini kwa vyote vile ninachokijua tu ni kwamba nitakuwa nimetimiza kusudi, iwe yataniacha hai au hayataniacha hai, lakini kusudi ambalo Mungu aliniachia duniani kwalo nitakuwa nimelitimiza. Naongea jambo kwamba kamati zinazoundwa Tanzania, hizi kamati ziko kwa ajili ya kupiga hela. Ukweli kabisa, kamati ziko kwa ajili ya kupiga hela, na wasomi ni watu ambao hawawezi kutumia akili zao, akili zao yani za kuzaliwa hawawezi. Wasomi ni watu ambao wanatumia akili za mzungu. Kiufupi, akili za msomi ni akili zilizochakachuliwa, ni akili ambazo haziwezi kuamua mambo zenyewe, zimechakachuliwa, zinaamua mambo kwa msaada wa mzungu. Unajua, ninafahamu wasomi mtakuazika sana kwa hili, akiwemo msomi wa kwanza yule aliyetangaza chanjo. Vyovyote vile mimi hata nikija kufatwa, kukamatwa, kuulizwa sijui nini, pote ya pote. Mimi nilisoma Muhimbili kwa miaka 2. Profesa Abudi amenifundisha microbiology nikiwa mwaka wa pili, mwaka jana, mwaka 2020 amenifundisha microbiology. Kwa hiyo sio kwamba naongea kwa sababu namdharau namfahamu, no. Naongea kwa sababu ndo ukweli. Ndo ukweli. Kwa vyote vile, pamoja na heshima ambazo watu wanaheshimu nazo, mnaitwa maprofesa, lakini nyie ni watu ambao akili zenu za kawaida haziwezi kufanya kazi. Nyie ni watu ambao akili zenu zinafanya kazi kwa kuwa control na mzungu. Mimi ni kweli sijasoma sana kama nyie, lakini hata hapa nilipo namshukuru Mungu kwa kuwa ningesoma sana, yawezekana na mimi akili zangu zingekuwa hazifanyi kazi kama za kwenu. Ningekuwa kopo kama mlivyo makopo. Kwa sababu kiumbe wa kawaida kabisa, raia wa kawaida ambaye hajasoma, mtoto wa primary, anachojua ni kwamba Tanzania hakuna maiti zinazorundikana. Tanzania hakuna watu wanaokufa na korona. Wimbi la kwanza limekuja, limekuja tu, lilikuja likaondoka. Si kuna baadhi walikufa, lakini kufa watu si huwa wanakufa hata na magonjwa mengine. Likaja wimbi la pili, likajaribu jaribu si kutikisa, eti watu wakafa. Cha ajabu ni kwamba ni korona ambayo inaua wakubwa wakubwa tu, sio Balozi Kijazi, Maalim Seif. Inaua wakubwa wakubwa tu. Magufuli kafa kwa ugonjwa wa moyo, yaani ni pacemaker imeshindwa kufanya kazi, anasema korona. Tundu Lissu anatuambia ni korona. Sasa tushike lipi sasa? Ni korona gani ambayo inakuja na inaua wakubwa wakubwa tu hivi? Kwa nini hii korona mimi hapa nipo Kigamboni nisingekuwa naona kuna mtu jirani amekufa? Mwisho wa siku sasa tunafika mahali ambapo tumekuwa na viongozi wanafanya vitu ambavyo wanataka wao, wao wanajisikia. Kwa sababu mwisho wa siku Magufuli ni kweli alikataa chanjo, lakini waliokufa kutokana na yeye kukataa chanjo wako wapi? Wako wapi? Iwe alikuwa dikteta au hakuwa dikteta, lakini uzuri ni kwamba kipindi chake tulikuwa hatusikii ujambazi. Hilo nao ni jema. Tulikuwa hatusikii ujambazi, hilo nao ni jema. Kwa nini sasa tunasikia sana? Kwani polisi hawapo? Aliyekufa si ni Magufuli tu? Polisi ni wale wale, usalama wa taifa si ni wale wale? Si ni Magufuli tu?
Mimi ninachokijua ni kwamba mtu mbaya akiongoza watu huumia. Mtu mbaya akiongoza watu huumia. Najua wenye mamlaka, mna mamlaka, mnaweza kunifanya chochote. Mnaweza kunifanya chochote, mnaweza. Lakini kufa wote tutakufa. Swala tu ni kwamba tusinyanyasane hapa duniani, tusinyanyasane. Tusinyanyasane, sio kwa sababu tutakutana mbinguni, no, tusinyanyasane. Wewe ishi tu kwa utu, tufanyane utu. Tufanyane utu. Kama Watanzania wote tumeona ni fakti, watu hawafi, tume inaundwa ya nini? Tume inaundwa ya nini? Na bila shaka hii tume kule kukaa tu na kujadili swala la chanjo, kuna hela wamepata. Sio kasema sasa wangefanyaje jambo bila kulipwa hela. Kuna vitu unaweza ukafanya bila kulipwa hela. Unaweza ukafanya kama kweli nyinyi mnajitolea, mngeweza msilipwe hela. Lakini kuna fungu, kuna kipande mmepewa. Mimi nasema ni matumizi mabaya ya hela. Sio mimi ninayetafuta, lakini najua hiyo ndo sababu wafanyabiashara wanakamliwa sana ushuru, halafu hela zenyewe zinatumika ovyo. Angalau kipindi cha Magufuli, hata kama watu walikuwa wanakamliwa ushuru, hela zilikuwa zinatumika kwa vitu vya maana, sio kutuambia tume ya korona wakati watu hawafi. Tume ya korona ni kupiga hela tu, watu hawafi. Tume ya nini sasa? Tume ya nini watu hawafi? Mimi ninachojua tume ya korona ni kupiga hela, na tume imepitisha chanjo kwa sababu inajua tume ndiyo itakayosimamia chanjo. Itakapokuwa inasimamia chanjo, kuna hela itapewa, kuna fungu la hela itapewa. Kwa hiyo kuanzia tume na vyote vinavyoendelea ni ili kupiga hela ipigwe, hela ipigwe, serikali itoe hela, hela ipigwe. Sasa anayeumia sio serikali, anayeumia ni mtu wa chini anayekusanywa kodi. Sababu serikali yenyewe inaongozwa na wasomi ambao ni makopo, akili zao haziwezi kufanya kazi. Inaongozwa na wasomi ambao nchi ina madini, ina gesi, ina bandari, ina bahari, ina maziwa, ina mbuga za wanyama, ina milima, mlima mrefu Afrika huko Tanzania. Lakini ni nchi ambayo inategemea ushuru wa watu kuliko hivi vitu kuingiza hela. Mlima Kilimanjaro, nchi za nje zinajua kuwa huko Kenya, na watu wanaenda kutalii mlima Kilimanjaro kwa kuingilia Kenya, wakati Tanzania ambako mlima Kilimanjaro huko haifaidiki chochote. You see? Wasomi tuko nao hapo sasa, wako ndo kwenye sekta mbalimbali, waziri wa hiki, waziri wa hiki, waziri wa hiki. Wanachoongoza ni kufuata akili ya mzungu na makablasha ambayo mzungu ameandika. Mzungu kwake hana yani resources alizonazo ni chache sana, na resources nyingi anategemea kuchukua kutoka Afrika. Ana exploit resource Africa, anaenda kuinvest kwake. Lakini tunao wasomi ambao wameandikiwa makablasha na huyu mzungu, then wanategemea kuendesha mambo kulingana na akili za huyu mzungu. Mzungu vyote alivyoandika ni ili yeye afaidike kutoka kwenye vile alivyoandika, vyote alivyoandika. Mimi ninachokisema ni kwamba ninachokijua, tume kwanza imeundwa kwa lengo la kupiga hela, na tume yenyewe imependekeza chanjo ili iweze kupiga hela zaidi, kwa sababu inajua kwenye chanjo pale tutakapokuwa tunanunua zile chanjo tunaweza tukaagiza fungu la hela likakatwa fungu kubwa kuliko bei tunayonunulia. Yaani vyovyote vile, ila ndo huo ndo ukweli. Kwa nini nchi kama Russia zimeamua zitengeneze chanjo yao? Kwani kufukiziana na mashine za kufukizia zilizofungwa pale Muhimbili kuna ubaya gani? Kwani kuumwa korona na kula tangawizi au kunywa chai ya tangawizi na korona ikapotea kuna ubaya gani? Si ni mafua tu hayo? Tuache kutishiana, mafua nayo ni viral disease hivyo hivyo. Mafua ni ugonjwa wa kirusi, korona ni ugonjwa wa kirusi. Tusitishiane chochote. Hakuna cha profesa wala chini, hakuna. Ni kupigana hela. Na ndio maana mimi nasema ukifuatilia vizuri katika huu mlolongo wa kupangua panga pangua ya viongozi, mlolongo wa kupendekeza fulani awe mkuu wa tume, asimamie tume, huu mlolongo unaangalia sana mtu ambaye atakubaliana na matakwa na hila za mzungu. Ndio maana huwezi kukuta watu kama kina Gwajima pamoja na kuwa wabunge Huwezi kukuta wamewekwa kwenye tume kama hizo, kwa sababu inajulikana kabisa watakataa. Watakataa, na wakikataa kuna baadhi ya watu watashindwa kupiga hela. Vyovyote vile mimi ninachokijua, kuanzia kuundwa tume ni kupiga hela, na kuanzia hiyo chanjo yenyewe kuletwa ni kupiga hela tu, hamna chochote. Kwa sababu hakuna anayekufa na wanaoumwa korona hawapo. Kwa hiyo mnaleta chanjo ya nini? Siri mpige hela, mmalize hela za watu na muendelee kuwatoza watu ushuru mkubwa. Taksi zidi kuongezeka, watu watoze ushuru mkubwa, mpige hela, maisha yaendelee. Vyovyote vile, kwa sababu aina kama hii ya ukweli watu hawapendi kuongea, kwa sababu wanajua tutakufa mapema. Lakini watu kama mimi, hata tukifa mapema hakuna tulichokisahau duniani. Hakuna tulichokisahau. Tunajiuliza tu kwamba waliokufa na korona kwenye mtaa wangu ni wangapi? Kwenye kata ninayoishi ni wangapi? Kwenye wilaya ninayoishi ni wangapi? Hakuna hata mmoja. Chanjo ya nini sasa? Ni kupiga hela. Kwa hiyo vyovyote vile, pamoja na kwamba naweza nikawa naongea kwa namna ambayo itawaepushia ulaji na itafanya kwamba watu wa aina kama hii basi tuwaondoe duniani mapema ili tuweze kuendelea kula na kuishi kwa raha. Mtaishi kwa raha, lakini kufa wote tutakufa. Mimi naweza nikafa kwa risasi yako, lakini wote tutakufa. Wote tutakufa. Wacha tu nisikwambie mengine kwamba bado naamini kuwa huu mwili risasi inaweza ikapiga na isiingie. Sio kwamba nimevaa bullet proof. No, huu mwili huu. Na Mungu naye mwabudu. Sasa isije kapigwa risasi nikafa ukasema alisema hata kufa. Takuwa nimekufa lakini Mungu bado atabakia kuwa Mungu. Najua Mungu aweza kuniokoa, lakini hata asiponiokoa bado kuisujudia sanamu na chanjo yenu siwezi. Siwezi. Sasa wasomi na wao ni makopo, watu ambao hawawezi kutumia akili zao. Mi vyovyote, hata mkinitafuta vyovyote tena napatikana, niko Kigamboni, niko Kigamboni. Kigamboni Geza Ulole napatikana free kabisa. Hauja hata kunitafutia polisi au usalama, no. We njoo tu, njoo. Tuma hata watu usalama waje wajiane na mimi, sawa, vyovyote. Mimi ninachojua ni kwamba raia wa kawaida ambaye hajasoma anaona hakuna watu wanaokufa na korona na anasema Tanzania hatuna haja ya chanjo. Wewe msomi unayesema litakuja wimbi la tatu, umelitoa wapi? Umelitoa wapi wewe msomi? Umelitoa wapi? Kwa sababu mwisho wa siku wewe kuna hila unataka uilete korona nyingine. Tunajua magonjwa yote yanaletwa, virusi vinaweza vikaletwa tu. Vinaweza vikaletwa barakoa, vikawekwa virusi mle, watu wakavaa, watu wakafa wa korona, ukaleta chanjo. Kwani shida ni? Kwani hatujui? Tunajua. Tunajua kirusi hatuwezi kukiona kwa macho. Kwa hata kwenye barakoa, kwenye madawa, kwenye nini mnaweza mkakiweka tu. Mkakiweka kwa namna moja au nyingine ili watu wafe, chanjo ije na watu mpige hela. Mnaweza mkakiweka. Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ujiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Mimi nikwambie, kama kuna watu mna mamlaka, mna elimu, mmetegwa kwa maneno ya kinywa chenu. Wimbi la tatu la korona linatokea wapi? Linatokea wapi? Nyinyi mmeliona wapi? Mmeliona wapi nyinyi? Mmeliona wapi? Kwa sababu wazungu ndio walioambia kuna kimbunga Jobo kitakuja Dar es Salaam. Kiko wapi? Kiko wapi? Tanzania aliyetulinda ni Mungu. Kimbunga Jobo kimeharibu Msumbiji. Dar es Salaam wakija kiko wapi? Kimepigia kona wapi? Kilipopigia kona kimbunga, hata wimbi la tatu lije litapigia kona hapo hapo. Itapigia kona hapo hapo. Korona za kwanza na za pili zilipigia kona wapi? Ziliishia wapi? Wamekufa kina Balozi Kijazi? No. Akina Balozi Kijazi hawakufa kwa korona. Ramo kuna watu sio akina Vigogo akina nani walianza kumsema Magufuli, hakuna chochote. Kufa ni kufa, wote tutakufa. Mimi ninachosema wasomi makopo, hamtumii akili zenu, mnatumia akili za mzungu. Na mzungu ameingizia akili ambayo atafanya namna yoyote ili nyie mfe. Korona zote nchi zao wamekufa zaidi ya nchi zetu. Nchi zao wamekufa zaidi ya Tanzania. Sio tu Tanzania hatukusanyi takwimu. No, issue sio takwimu. Hakuna wanaokufa. Hakuna wanaokufa. Mimi nasema Nasema kuanzia tume ni upigaji wa hela. Tume ya korona ni upigaji wa hela. Chanjo ya korona ni upigaji wa hela. Na tunajua nchi kwa sasa ilipo, kila mmoja anapiga kwa zamu. Piga kwa zamu. Sababu alipokuwa Magufuli ilikuwa kupiga hela ni kazi ngumu. Hivyo sasa kila mmoja anaongea cha kwake ili apige hela. Apige, apige. Kila mmoja anaongea cha kwake. Yaani reli ya standard gauge ambayo inaelekea kukamilika, unasikia mbunge anasema hii reli itakamilika miaka 81. Tunafahamu nyie si wamiliki wa malori na mabasi. Kwa kama mnamiliki malori na mabasi hamtaki standard gauge ikamilike kwa sababu biashara ya mabasi na malori itakuwa imeishia hapo. Kwa sasa hivi ni kila mmoja kuongea matakwa yake. Mimi nasema watu kama kina Gwajima, big up sana. Ongeeni sana kuhusu chanjo, ongeeni sana. Na chengine, msiogope kufa. Kufa wote tutakufa tu. Sababu sasa hivi hawa waliopewa mamlaka hawa wanaogopa kufa tu, wanaogopa kufa. Kufa wanaogopa, ndio maana kupingana na mzungu hawataki kufa, wanaogopa. Mimi nasema hakuna cha wimbi la tatu la korona. Hakuna wanaokufa na korona mtaani. Korona iko wapi? Kwa nini kuna jitihada za kutafuta chanjo wakati korona haipo? Korona iko kimya, silent. Kuna wimbi la tatu liko wapi? Mungu aliyetulinda mawimbi yote. Wasomi hamna kabisa akili, ni makopo kabisa. Eti jamani, maprofesa kabisa ni makopo kiasi hicho, hamna kabisa akili. Kweli ni makopo kabisa, completely hamna kabisa akili. Wanadamu tuko salama sana Tanzania, tuko salama sana. Kwa nini tukubali kukubali idea za makopo haya? Mimi hapa nasema hakuna cha profesa, profesa, profesa ndo nini? Makopo tu. Makopo tu. Mwalimu wangu mmoja alishawahi kusema unavyozidi kuspecialize unazidi kuwa mjinga. Kumbe ni kweli. Heri hata niliishia mwaka wa pili wa udaktari. Vichache nilivyovijua vitanisaidia tu kumtetea Mungu na ufalme wake. Vingine hivyo ni utupu tu. Shaba ivumayo na utupu, hamna chochote. Ni kuzidi kuwa kopo tu. Kila kitu Mwenyezi Mungu anatujaribu na magonjwa ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu wapi? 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 Biblia na Qur'an najua ndio vilivyoandika. Mungu ni mwenyezi, ana uwezo juu ya vyote. Biblia imeandika, Qur'an imeandika. Mwenyezi Mungu wapi? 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 Tena kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sijui, pote ya pote. Hata nikikamatwa sawa tu. Wacha tu wakati mwingine tuongee, ili kwamba kama ukifa unakuwa umekufa ukiwa umeshaongea. Unajua hata wakati mwingine mimi nashindwa kuelewa, sijui ni kwa nini nchi kama Tanzania akipewa aongoze Muislamu ndio mtu ambaye anaharibu kila kitu, anaharibu vyote walivyotengeneza wenzake. Sio kwa nini? Mimi niwaambie, siongei kwa hila, siogopi kufa. Wewe sema tu kila rais alifanya vyema kwa sehemu yake. Wapi? Wapi akina Nyerere wamejaribu? Wamejaribu kwenda na viwanda, kwenda na hivi. Anakuja mtu anajiita mzee wa ruksa. Ruksa ndo nini? Ruksa ndo nini? Ndio maana wakati mwingine watu kama akina Nyerere, akina Mkapa au akina Magufuli walionekana kuwa ni madikteta. Na ni kweli spirit iliyoko kwa Nyerere ilikuwa kwa Magufuli. Wanaongoza kama kidikteta hivi. Lakini angalia, mwanzo akina Magufuli kila mtu alikuwa na complain. Hai, sasa hivi hela ni ngumu. Lakini ona alivyokufa, kila mmoja analia. Hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mkristo. Na mimi najua hata Waislamu wengine mnasema kwamba kweli tukimpa Muislamu aongoze nchi hawezi kuongoza. Au wengine mnasema kweli tukimpa mwanamke. Issue sio mwanamke, issue na maamuzi gani? Akili yako imeyumba kiasi gani? Akili yako inaongozwa na nini? Hatukatai wewe kupanga na kupangua viongozi. Unapanga na kumpangua nani? Ana shida gani? Ana matatizo gani? Sio tu kupanga na kupangua kwa kadri ulivyohisi, ulivyojisikia. Hata kama wewe ni una mamlaka kubwa na umeshika mpini, mimi nimeshika kisu, sawa. Kufa ni kufa tu, hamna chochote. Wengi wenu mliingia madarakani, ndugu zetu Waislamu, hatuwakatai. Hatuwakatai kama mngekuwa mnafanya mema.
Lakini kwa swala la kuingia madarakani na kuingiza nchi kwenye madeni, kuruhusu ruhusu vitu, kuingiza uhuru ambao ni wa kipuzi, huo ni upuzi na ni ufyatu tu. Hata kama mna mamlaka, hamna akili. Tunataka mtawala ambaye ataongoza kwa akili. Kwa akili. Mimi najua hivi vitu tunaongea, lakini tunakuwa kwenye hatari kubwa pote lea pote. Sababu tuongee tusiongee, kufa tutakufa tu. Tunaweza kaongea machache tukafa vile vile, tukatafutwa vile vile, tukateswa, tukafungwa vile vile. Lakini mimi naongea Tanzania, kuna wakati atakuja kutawala mtu mwenye haki. Hiyo mnajua hamjui, atakuja kutawala mtu mwenye haki. Hiyo watakuwa ni hawa kina Gwajima au sio hawa. Kuna wakati Tanzania atakuja kutawala mtu mwenye haki. Na wakitawala mwenye haki, nasema waovu wote na ambao mnaishi kwa njia za hirahira na za wiziwizi, mtapata tabu sana Tanzania hii. Sana sana. Kwa sababu kipindi cha Magufuli waovu na wanaoishi kwa njia za wiziwizi, rushwa rushwa, walikuwa na shida kweli. Alipokufa watu walikunywa hadi supu bwana. Wengine walijitia wanalia, lakini hakuna chochote. Walishangilia mioyoni kunywa supu ya mbuzi. Mmekunywa supu, tumebakia hapa, tumebakia, wamekufa kina Magufuli, tumebakia hapa. Hatuna mamlaka ya kusimama ambapo watatusikia wengi, lakini wawili watatu watakaotusikia akili zao zitabadilika sana. Hawatakubali kuongozwa kitumwa, hawatakubali kuongozwa kimisukule. Hapa hatuleti upinzani au hatuleti udini, no. Tunachoangalia ni kweli, we ni Muislamu, umeingia, umefanya vitu gani? Unajua kuna watu kama akina Gaddafi. Akina Gaddafi walikuwa Waislamu sawa. Angalia mambo waliofanya. We don't base on Christianity. Hatubezi kwenye Christianity, hatubezi kwenye Biblia. Tunabezi umefanya mambo gani ya akili. Akina Gaddafi si walikuwa Waislamu wale? Wamefanya mambo ya maana. Libya hiyo hapo. Mzungu akaona watu kama hao hawafai kuishi duniani. Lakini hii Tanzania hii tuna watu ambao wanapewa uongozi waoga kufa. Hawawezi kusimama kama walivyosimama kina Gaddafi. Hawawezi. Na mimi sielewi, nashindwa kuelewa. Ni Qur'ani gani ambayo inataka nyie mtimize matakwa ya mzungu? Qur'ani gani ambayo inasema nyie mliumbwa na mzungu? Mimi najua Biblia, Qur'ani zilisema tuliumbwa na Mungu. Kikubwa hii duniani ni kuangalia Mungu atafurahishwa nini na kuishi kwetu. Wewe unaishi tu ili utimize matakwa ya mzungu. Watu mnakera. Mnakera hata kama ni maraisi. Mnakera. Mnakera hata kama mna mamlaka ya kusema apigwe risasi huyo leo. Mnakera. Mimi nasema kama Mikaya, siku zote za kuongoza kwenu mtachukiwa sana, na hatimaye hata mkimaliza kuongoza mkifa, mtakufa kizembe mkiwa na historia ya hovyo. Kwa nini? Mlipopewa madaraka mliyatumia vibaya. Mlitoa ruksa za vitu, mkaruhusu vitu. Sasa hivi ujambazi kitu cha kawaida. Miezi tu toka hapa Magufuli, ujambazi kitu cha kawaida sana. Miezi tu. Miezi tu. Kila mtu anaishi anafanya anavyotaka. Ni vurugu vurugu. Paka akiondoka, panya wanatawala. Sawa, panya wanatawala, lakini wako paka wadogo hapa, labda muoe mapema. Kwa sababu hao paka wakiendelea kukua, utapata shida sana siku za kuishi kwenu. Shida sana. Tume ya korona ni kupiga hela. Na ndio maana kwenye hiyo tume hawawezi kuwekwa watu kama kina Gwajima, sababu wanajulikana watakataa. Na wakikataa, wapigaji hela wote na waliopewa fungu na wazungu hawataweza kupata hela. Tume ya korona ni upigaji hela. Upigaji hela. Kuna watu wamepewa fungu na mzungu, tunajua wamepewa fungu na mzungu ili watupunguze wa Afrika. Ila Mtanzania usikubali chanjo. Kufa ni kufa. Kufa ni kufa. Sema hata wakati huu maneno haya yataniweka kwenye hatari kubwa. Naam. Sijui hata nitakuwa hai mpaka lini, lakini kufa ni kufa. Heri ufe, lakini usikubali kumsujudia mnyama.
Haya mambo yamejengwa, yamewekwa kwa ajili ya kupiga hela tu. Hapa hakuna cha dini. Amewekwa Muislamu, amewekwa Mkristo, yamewekwa kwa ajili ya kupiga hela. Sioni watu wanatangaza ripoti za tume, wamevaa barakoa, wanaenda kukabidhi mavitabu kwa rais, mavitabu kama rim pepa 4 hivi, rim sio pepa karatasi, rim zile zenyewe 4, mavitabu hayo yameeleza uchunguzi. Ila kilichosomwa na Profesa Abudi kinajaa A4 tu. Kilichosomwa na Profesa Abudi kinajaa A4. Ripoti inayoenda kupeleka kwa rais inajaa rimu 4. Sawa. Tunajua si mko kupiga hela. Pigeni sana. Ila wote tutakufa. Hongera kwa kunisikiliza. Uwe tayari kufa kuliko kumsujudia Mungu. Neema Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.